Hatua nyingine, vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala wamejitokeza katika zoezi la kupima afya na kujitolea damu, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono serikali ya kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya viongozi wa hamasa hiyo pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Karume palipofanyika tukio hilo, wamesema zoezi hilo limekuwa la mafanikio kutokana na wengi kujitokeza. Aidha, wametoa rai kwa vijana wengine kuona ni wajibu wao kushirikiana na serikali kwenye maeneo yao kwa kujitolea katika shughuli mbalimbali na huduma za kijamii bila kuwasahau wenye uhitaji.
Hawa viongozi wote kutoka tawi la Shauri Moyo, sisi tumeona tuwapongeze kama tawi, lakini na lengo letu kubwa vile kutoa hamasa ya upimaji wa afya na uchangiaji wa damu katika mtaa wetu.
Sisi kama vijana tumeona twende sawa na mama yetu, rais wetu katika swala zima la afya. Tumeamua kama vijana kuhamasisha juu la swala la uchangiaji wa damu na upimaji wa afya. Tumeona zoezi hili la kuchangia damu kulifanya kwa ajili ya mama zetu au dada zetu waliokuwepo hospitali kipindi wanapojifungua wanapoteza damu, na kuna wagonjwa ambao wanahitaji damu zao, na pia kuna vijana wenzetu ambao wanafanya biashara ya bodaboda wanapoteza wanapopata ajali, kwa damu hii ambayo tunaitoa hapa itaenda kuwasaidia wao.
Tumeona katika kipindi hiki cha kupoteza damu kunakuwa kuna hali ya kuhitajika damu na damu zinakuwa zipo mahospitalini. Kwa hiyo ili tukio tumelifanya ili wenzetu wapate damu kwa wakati. Na pia kama alivyosema mwenzetu katibu wa hamasa, ili tukio halitafanyika leo tu, tutakuwa tunalifanya mara kwa mara.
Naam, ni vijana hawa waliojitokeza kuchangia damu katika kuunga mkono jitihada basi za kuiongezea nguvu benki ya damu salama hapa nchini.